Kulikuwa kuna mzee mmoja, kazi yake ni ya kuchora, na alikipata pesa nyingi kwenye kile kijiji, yeye akawa haisabiwa ndiye mtu tajiri. Kukawa kuna na watu wawili, mmoja kazi yake ni kuuza mikate na mmoja ni jazar, tinda mbuzi, utinda ngamia, tinda ng'ombe, akizanya nyama. Hawa maskini hawa, lakini huyu muuzaji mofa mikate, au kwa lugha ya sasa boflo, ilikuwa na tabia hugawanyia maskini. Maskini wakakusanyika wakasema, huyu mwenye kuuza bucha ye maskini hutusaidia sisi, na huyu mwenye kuuza bofulo maskini hutusaidia. Yule mzee tajiri kama nini chake hata hakionekani, twendeni bwana tukamwambie, si haki namna hii, si upewa na watu ambao kwamba na wao tarazaki maskini, lile tajiri lina majumba lina magari, basi hata hatusaidii kwa chochote. Sasa tufanye nini? Twendeni tukamwambie. Wakatoka mpaka kwa ule mzee, bwana, wewe wajua hali ya huu mji, wewe umezaliwa hapa, wewe umeishi na sisi, umetangamana na sisi, washindwa na huyu muuza bofulo na huyu muuza nyama, hawa maskini hutarazaki, lakini usaidia jamii. Wewe chako cha jinja hakendi ntebe, hakuna yuwa kheri yako hata mumoya. Si haki namna hiyo. Mungu amekupa na wewe toa. Yule bwana akawasikiliza mpaka alipomaliza maneno yao, hakuwajibu lolote. Yule bwana akanyamaza kimya. Wale wakakasirika wakatoka. Wengine, bwana wajua, tumekwenda tumemwelezea maana, basi asitujibu lolote. Ule mzee akawa mgonjwa. Yule mzee ambaye kazi yake ni nini? Kuchora, na ambaye ndiye tajiri pale mjini, hakuna alompita kwenda kumwangalia. Baada ya siku mbili akafariki. Sasa kukaketiwa, baada ya kufa ule bwana, jamaa akaenda kutukua bofulo hawapewi, jamaa akaenda kufuata nyama hawapewi. Bosi, ni vipi nyinyi? Nyinyi mlikuwa kutusaidia, nyinyi mmekuwa kama ule alokufa, hamna faida yoyote. Yupi? Yule mzee alikuwa kazi yake kuchora. Akamwambia yule mzee alikuwa kila mwezi akitupa sisi pesa, wasaidieni maskini, lakini hataki ajulikane. Alikuwa akija kwa mwenye mikate akimwambia, bwana, shika hizi 30,000 kwa mwezi, kila siku wewe toa mikate 100. Akija kwa mwenye nyama, shika hizi 100,000, kila mwezi tafuta maskini 100, wape nyama robo robo. Watu huona hatoao nani? Wenye bucha, kwamba utoa sadaka, mwenye bucha yeye mwenyewe walideni mtuzi kardha. Watu huona wenye bofulo ni wao watoa sadaka, kumbe zile sadaka zote ni ule wa mlaumuo, hatoi chochote, hafanyi lolote. Mwenyezi Mungu akaja kudhihirisha baada ya kufa yeye, ukweli ukajulikana. Angalia namna gani watu walivyokwenda kumlaumu, hakuwajibu kwa sababu yeye ajijua mimi nafanya au, lakini ingekuwa mimi na wewe ingekuwa hamu ya yu yaliyoko rani, kaulizeni vizuri, kwa sababu mimi ni mfanyiao, ajua hajui. Mimi nafanya kwa ajili ya nani? Allah. Hajui yeye. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ajua. Sasa mtu akijijua hakika yake huwa hababaiki. Wewe hufanyi lolote, wewe husaidii chochote. Ukimwona mtu, mimi ndo nilofanya kadhaa, mimi ndo nilotia mataa, mimi ndo nilotengeza lami, bado huyo hayamakinika. Wewe fanya, wate wao wafanye nini? Waseme. Waswahili wana msemo mzuri husema, lakini kila mmoja husema, lakini hauthibitishi. Waja kusema kazi yao, japokuwa jambo si lao, kila mmoja ajua hili. Waja kusema kazi, lakini yeye naye ataka kuwajibu, waje sijafanya, mimi sijatengeneza, sijasaidia. Nikikutajia hapa yataka mabuku kadhaa, wewe umewafanyia waja, hujamfanyia Mola wa waja. Lakini ungemfanyia yeye, siku yoyote waja watakuja wakumbuke, kumbe alikuwa ni fulani akifanya jambo kadhaa.